Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Leo darsa ndogo ya kutufunza tabia njema, behavior zetu, kujifunza kitu ambacho shetani amefeli na ikawa kujulikana kwa ni mtu wa motoni kwa sababu ya hii karakta hii, tabia hii ya majivuno na kiburi. Na binadamu akiwa na kiburi, basi hatoiona pepo ng'o. Tukitazama katika aya mbili ziko katika surati Najm, kipande cha aya anaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika aya ya 30, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada, hakika Mola wako mlezi ni yeye mwenye kujua zaidi kuliko yeyote yule ambaye aliyepotea na akaiacha njia yake ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa a'lamu, na ni yeye Mwenyezi Mungu mwenye kujua zaidi biman ihtada, yule mtu aliyepata hidayah akaongoka. Na alafu chini yake hapo hapo, kwa hivyo katika nasaha zake Mwenyezi Mungu anatuambia fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, ni yeye Mwenyezi Mungu mwenye kujua ni nani anayemcha Mwenyezi Mungu. Huwa a'lamu biman ittaqa. Na hapa tunapata maana kubwa sana. Inatakikana binadamu awe na tawadhu, yaani asiwe na kiburi. Na hii inatuelekeza ya kwamba mtu ajitizame nafsi yake, halafu amtizame kila binadamu aliyekuwa mbele yake. Ikiwa kuna Muislamu mbele yake, akajipima yeye na Muislamu yule, akaanza kulinganisha kitu gani kilichomfanya yeye kuwa bora kuliko yeye huyo aliyekuwa mbele yake, basi shetani hatomwacha, atamfanya yeye awe bora kuliko yule kwa mambo chungu zima, ikiwa kwa elimu yake, ikiwa kwa sura yake, ikiwa kwa nasabu yake na kabila lake, ikiwa kwa mali yake, ikiwa kwa utajiri wake, ikiwa kwa ufasaha wa usemaji wake, ikiwa sababu chungu zima atampa mi bora kuliko yule. Na hapo ikiingia ubora tu, khalas, unakuwa unaanza kumdharau yule aliyekuwa mbele yako, khalas, inakuingia kiburi. Wewe una ubora gani? Ukijiuliza nafsi yako, ubora huo umepima kwa mizani gani? Mizani ya uzuri wako au mali yako au nyumba yako au gari lako au utajiri wako au elimu yako? La, sizo hizo. Tumesoma aya sasa hivi, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumjua yule aliyepotea njia yake na anamjua yule aliyeongoka. Na kadhalika katika Nun, Surat Nun, wal qalam masturun, pia anasema maneno hayo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nini? Anasema inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kule biman ihtada katika Najm, na katika Surat Al-Qalam, Nun al-Qalam iko nini? Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenye kumjua aliyepotea Na ukitaka kujitazama mwenyewe kama umepotea hujapotea, pima mizani ya Mwenyezi Mungu. Wewe huna binadamu mizani yoyote ya kuweza kupima ubora wako. Ubora ni anaujua Mwenyezi Mungu, na alipokataza katika Sura Al-Hujurat akasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, enyi mlioamini, nasaha za Mwenyezi Mungu hizo kwa walioamini, msimkafanyia watu kaumu fulani wakafanyia maskhara kaumu nyingine, huenda wale wakawa bora kuliko nyinyi. Kwa mizani gani? Mizani ya Mwenyezi Mungu hiyo. Na wewe hutokuja kumfanyia maskhara mtu ila ukamweka chini yako, maana angelikuwa bora kuliko wewe, kama babako au mwalimu wako au mtu mwenye fadhila fulani anayepata kwake, kama mwenye kufanyisha kazi au nini, yule unamstahi na kumwogopa. Lakini alikuwa chini yako, ukiona hana pesa kama wewe au hana cheo kama wewe au hana elimu kama wewe, inaanza kumfanya maskhara, na ndio maskhara inamfanya mtu mpaka kumdharau. Mwenyezi Mungu anakataza, la yaskhar qaumun min qaumin. Kwa nini? Asa yakunu khairan minhum, huenda akawa bora kuliko wao. Unamfanyia maskhara mtu naye bora kuliko wewe, huwezi. Hata wanawake wakaambiwa, wala nisaa min nisaa asa an yakunna khairan minhunna, huenda wanawake hawa mnawafanyia maskhara wanawake wengine, huenda wale wakawa bora zaidi kuliko wao. Akasema katika hizo aya hii chini yake baada ya aya mbili akasema nini? Kwamba nyinyi binadamu, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni kwa mwanamume na mwanamke, wajaalnakum shuuban wa qabaila, tumekufanyeni mataifa na makabila, basi litaarafu, lengo kubwa mpate kujuana, huyu kabila gani, huyu mtu gani, basi. Lakini hasa inna akramakum inda Allahi atqakum, hii ndio mizani ya Mwenyezi Mungu. Mizani ya Mwenyezi Mungu asema inna akramakum, hakika aliye bora kwenu mwenye kukirimiwa na Mwenyezi Mungu, inda Allahi, alikuwa bora kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, yule atqakum, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Ndio kule aliposema fala tuzaku anfusakum, ikiwa Mwenyezi Mungu anatupa nasaha, fala tuzaku anfusakum, msitakase nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua aliyekuwa mcha Mungu. Pale ukishamtazama yule aliyekuwa mbele yako, ikaja pale katika nafsi yako ukasema la, mi bora kuliko huyu, mimi msalihina sana, mimi nafanya ibada sana, mimi najua Qurani sana, mimi natoa zaka sana, mimi nafanya sijui nini sana, kwa hiyo mimi bora kuliko huyu. La, wallahi abadan, Mwenyezi Mungu mwenye kujua aliyekuwa bora zaidi mwenye kukirimiwa Mwenyezi Mungu na kuheshimiwa, inna akramakum inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Mizani kaihifadhi mwenyewe. Ukiwa wewe na microscope, ukiwa nazo calipers za kupima vitu viduchu kabisa, ukiwa una mizani vya kupima objects mbalimbali, liters na centiliters na cubic liters na milliliters na kilogram na microgram na hata ukenda katika size ndogo kabisa, katika mizani ya Richter, katika mizani kupima mitetemeko, una mizani chungu zima wewe, lakini zote hizi ziweke pembeni. Mizani ya Mwenyezi Mungu ya kupima moyo wako na uzito wa imani yako na uzito wa uchamungu wako na uzito wa hofu yako mbele ya Mwenyezi Mungu na uzito wake katika kupima ibada zako, la hii kaihifadhi mwenyewe kwake. Hii hata ukijifunza ukavumbua aina mbalimbali za vipimo, kipimo hichi kiko kwake mwenyewe Mola peke yake. Na hikma kubwa, unapokuwa wewe binadamu unasimama mbele ya Muislamu mwenzio, wewe Muislamu uko mbele ya Muislamu mwenzio, ukaanza kutia katika vipimo vyako vya kichwani, ukampa shetani fursa, ukamfanya yule ni mdogo, basi mtazamo wako juu ya mtu yule, namna gani unavyomkabili kwa kuzungumza naye, unakuwa kuonesha wewe ni bora kuliko yeye. Unaweza ukamkata katika mazungumzo, unaweza ukampuza, unaweza ukafanya mambo ukaonyesha kwamba wewe ni bora wala hujali. Ikishaingia katika nafsi yako kwa kumfanya yule mtu ukampima uzito wake, ubora wake mbele ya tabia zako wewe na heshima yako wewe, ukaanza kumweka chini yako, hapo mshaingia makosani, mshaingia na kiburi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo amehifadhi mizani ya ubora wa ucha Mungu na wewe huna, lakini umejaribu kupenya utaka nini kutumia mizani zako za ubora, hapo itakuwa na Mwenyezi Mungu ambaye cheo chake cha kupima imani za watu umemwingilia katika madaraka yake. Kwa hivyo ukitaka kuwa upande wa amani kabisa, ewe Muislamu, huyu aliyesimama mbele yako mtafutie excuse yoyote, mtafutie jambo lolote la kumboresha katika akili yako. Yoyote aliyesimama mbele yako, akiwa anavaa nguo ovyo, nguo za rahisi, nguo zilizochanika, ikiwa unamwona hali yake si mtu aliyekuwa maridadi, ukiwa unamwona kwamba si mtu mwenye kusali sana kama wewe, sema katika nafsi yako, wallahi, huenda huyu akawa bora kuliko mimi, huyu mtu huenda akawa bora kuliko mimi, kwa sababu anazijua mwenyewe Mola. Kwa hivyo anastahiki heshima kamili kutoka kwangu. Mweke kila mmoja mbele yako kuwa ni bora kuliko wewe. Kiburi yako utakuwa umeshaikanyaga kwa mguu wako, majivuno yako utakuwa umeshayakandamiza chini yako. Wallahi utamlahiki yule mtu na kuzungumza naye kwa heshima kubwa sana, kwa imani, kwa mapenzi, kwa kumfanya yeye ni mtu bora kuliko wewe. Tazama namna gani mtu yule atavyokupenda, tazama namna gani mtu yule atakuheshimu, tazama namna gani mtu yule atavyokuwa na tasarufati zilizokuwa zenye kufurahisha kabisa katika nafsi za watu. Bila shaka utapendeza kwa watu wote kama utajipamba na tabia kama hizo. Kwa Mwenyezi Mungu wewe ni bora, na huenda ikawa kweli wewe ni bora kuliko yule, lakini utaharibu bora wako kwa kujivuna na kujiona wewe bora, na unaweza kupamba ubora wako kwa kujidhalilisha mbele ya kila aliyekuwa mbele yako. Insha Allah utakuwa min alfaizin. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hadha wallahu a'lam.